Naam, naitwa Temperature Tatino kama ilivyo ada ya channel yako pendwa ya Ngagesa Online TV. Enjoy your day. Tupo panaitwa Mkengeni, jina fulani hivi unatakiwa umakini mkubwa wa kulitamka kwa watu ambao sio wenyeji, ila wenyeji wanalitamka bila kuwa na kustaki. Mkengeni. Naam, nimelipatia tena. Subscribe, share, like kupitia Ngagesa Online TV, na mbele yako niko na bibie anaimba, ni msanii kama unavyomuona, mtoto mzuri piskali. Tutafahamu vitu vingi sana na mambo yanayomhusu kwenye mziki, maisha, mahusiano yake ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Subscribe, share, like na comment. Utakuwa umetisha sana. Mambo
Poa, niambie.
fresh, unaitwa nani?
Zena.
Zena.
Yeah.
Hilo ndo jina lilipo kwenye NIDA,
Amna.
hilo la usanii. Na lilokuwa kwenye NIDA
Maimuna
Maimuna nani?
Maliki.
Sasa kutoka Maimuna mpaka Zena,
Hapana, mimi na majina mengi kwa kweli.
au Maimuna ukaona ili wanatumia sana majini jini,
Hapana. Bwana, mimi huku naitwa Maimuna Maliki Mwanyi. Sasa nilivyoondokaga Msumbiji nikaitwa Zuena Ameriko. Ehe, kwa hiyo
ulienda kuanga
hapana nyumbani. Kwa hiyo Zuena Ameriko, kuna watu wengine wananiita Zena, kwa hiyo nikaamua bora nilitumie hilo Zena.
ambalo ndo unatumia mpaka sasa kwenye mziki.
Yeah.
Unaimba mziki wa aina gani?
Singeli.
Singeli. Kwa mtoto mzuri afu unaimba singeli.
Hapana, yani unakuta kuna muda nikikaa ndo nakuja idea hiyo. Sasa kasema sio mbaya. Kwa vile
Kwa singeli unatunga mwenyewe.
natunga mwenyewe, naandika mwenyewe.
Acha bana.
Hey, naandika mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Umepita hadi Nandi.
Sio sana.
Nandi anaandikiwa au hujui?
Sijajua, ndo kwanza nakusikia.
Basi sawa, tuachane nayo. Kwenye mziki wako wa singeli ulianza lini way back?
Nimeanza 2020.
Kumbe juzi tu hapo.
Yeah.
Mimi nikajua kitambo na hicho shule nini.
Mimi nilikuwa Msumbiji, kwa hiyo nilivyorudi maana nilikuwa na kipaji mwenyewe najijua mimi na kipaji. Kwa hiyo hata kule nilikokuwa nakaa, muda mwingine unakuta nakaa tu naimba. Sasa yule mtu nilikuwa nakaa naye kule akawa hapendi.
Chumba yako.
Hamna, babangu mkubwa akawa hapendi. Muda mwingine
Mbona umesema mtu
nikiingia ndani unakuta naimba peke yangu kitandani. Baba chumbani kwake anajibu, "Wewe bwana, huu muda wa kulala, naomba ulale, sitaki kelele." Kwa nikaenda enda nikaona basi hebu niache. Nimekaa nilivyokuja huko muda wa kampeni. Nikamwambia mama, mimi nataka niimbe. Nataka uimbe, unaweza? Nikamjibu ndio naweza. Kweli akanitafutia hela nikaenda studio nikaanza na nyimbo ya kampeni. Basi.
CCM.
Kweli nimeenda nimerekodi fresh, nikatafuta kupiga nani kwenye matamasha simu, nikatafuta kupiga show. Yeah.
Kwa pale ndio nyota ikaonekana.
Pale ndo yani kama ndo watu tena wakajua kumbe anaimba.
Kwa wagombea akaanza kumwaga hela.
Walikuwa wanamwaga, muda mwingine anampigia simu Zena, twende sehemu fulani, anambia mimi naenda shamba. Hamna shamba, unaenda kufanya nini? Twende. Basi wananipa hela, nampa bi mkubwa, anaenda kumsaidia shamba, mimi naondoka. Ndio ilikuwa hivyo.
Na una nyimbo inaitwaje?
Mwambieni.
Ndio hiyo tu moja.
Hapana, nazo nyingi.
Sitaje.
Kuna Mwambieni, kuna Changama, kuna nyingine inaitwa Mganga, kuna nyingine ya Uswahilini.
Mganga alivyokuwa Msumbiji.
Hapana, nipo hapa hapa.
Acha bana.
Yeah.
Nyimbo ipi unaipenda? Yaani ambayo kikao unaisema da, this is beautiful song, na utuimbie hapa.
Kuna nyimbo bado nimemshirikisha hapa ZMC, ndo naielewa.
Imba.
Mapenzi pesa ila kwako nimetulia. Mi sina vigumu kusema nitakusumbua. Mi napenda kudeka ila kwako nimepunguza. Ukipata tutakula, ukikosa nitavumilia. Nami nalinda heshima, heshima, mina heshima sana.
Ninachoomba heshima, heshima, heshima baba, nami kwako kauli sina, kauli sina, kauli sina bwana. Umeniteka mazima, mazima, oh mazima mwaya. Kipenzi changama, wendo chaguo langu sijoka.
Inatosha, inatosha Wataiba. Ndio inaitwa Kauli Sina.
Yeah. Inaitwa Changama.
Changama penzi au kipato.
Mpenzi.
Mpenzi ndio inaitwa Changama.
Yeah.
Hiyo kwa Kimsumbiji.
Hapana. Kiuko unaweza ukaona mwingine anaweza akasema pato changu chenyewe Changama, kwa hiyo na mimi yule mpenzi wangu.
Ni
Hapana, sio Kimakonde.
sasa mwisho wa siku umeimba sana kwenye makampeni, kwenye matamasha mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa mafanikio yapi umeyapata kwenye mziki wako?
Yaani mimi katika kuimba kwenye kampeni, mimi tuseme pale nilikuwa napewa hela pale pale tu. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nakuta hawana muda na mimi. Kwa hiyo tumeendaenda kafika muda mimi nikaamua bora niachane nao. Lakini unakuta mtu muda mwingine kwanza anaomba msaada, jamani mimi nazike, kuna nataka nishuti video, unaweza kuona wananipiga kalenda. Kwa hiyo tumeendaenda ile issue, mimi nikasema kwa nini siachane nao? Mimi sikuwa nikafuata diwani nikamwambia mimi kuanzia leo basi sipo tena, nyinyi mtafuteni mtu mwingine. Maana nilikuwa nasumbuka sana, afu kipato chenyewe kidogo, muda mwingine naenda nalala kambi, nikirudi huko sina shilingi 100, nakuja tu nafika nyumbani, lakini nachukulia poa. Ndio ikawa hivyo.
Na mafanikio bado hujatajia, hizo umesema changamoto. Mafanikio yapi umepata?
Kwa mafanikio ndugu yangu bado ni changamoto sana, sijaona bado, ila najipa imani ipo siku.
Umeimba na msanii gani mkubwa?
Bado sijaimba na msanii mkubwa.
Na msanii gani unatamani kufanya naye kazi?
Namtamani Mudi msanii.
Kwa nini?
Hapana, anamuelewa tu.
Kwa huku jamaa anakubalika sana.
Anakubalika. Mimi mwenyewe unakuta muda mwingine nikisikiliza nyimbo zake na mimi napata idea.
Ana ngoma inaitwa Yesu Wangu, umesikia?
Hiyo bado, ila kuna ile Ngagesa. Ile pale sijui kaipaje ile mpenzi wake katoka na Ngagesa ile.
Mambo.
Ngagesa kumbe tabia mbaya.
Ko bosi akamla mke wa Mudi msanii.
Kasa kumbe Ngagesa tabia mbaya.
Sasa project gani ambazo ziko mezani na pia tutarajie nini?
Kuna project zinaandaliwa muda si mrefu. Ila na imani sasa hivi nitaingia mjini.
Na unafanya kazi studio gani? Hapa hapa au da
Kimanzi chana.
au Kimanzichana?
Yeah.
Umevuka tena da, umeenda mbele huko.
Sio kweli.
Si ndio huko kwa kina 20%. Sasa kwa nini usifanye mpango wa kumtafuta 20 hapo Kimanzichana?
Twende nilimtafutaga, sema si unajua tena hali yangu ya uchumi ndogo. Sasa kuna kiasi alinitajia nikashindwa.
Kwa hiyo ngoma zako hazina management.
Bado sijawa na management.
Kwa nini? Au wanakutaka kimapenzi? Buka
Swali gumu hilo. Kuna mtu alijitokeza baada ya kushuti nyimbo yangu ya Uswahilini, akajitokeza, anaitwa Eliki, yupo Temeke moja. Kweli akanitafuta.
Rasta Eliki
Akanitafuta, akapewa namba zangu akanipigia. Tukaongea tukaelewana, akaniambia basi mimi itabidi nije kwanza kuonana na wazazi wako.
akaja mpaka huko
Hakuwahi kuja. Tumekaa tumechati chati, tukawa tunawasiliana tu, inabidi tufanye hivi tufanye hivi, sawa. Ila mimi nitakuja Jumatatu wiki ijayo. Kwa hiyo tumekaa kaa. Siku hiyo sasa akaanza usiku anaanza kuleta mambo mengine.
ya mapenzi.
Vipi? Vipi? Mara umelala na nguo gani? Unaona eh? Kasa nikamwambia mimi bwana, hapa nilipo kwa vile nipo peke yangu, afu mimi muoga. Mimi nalala tu kama ninavyoshinda mchana, kwa hiyo nalala hivyo hivyo. Kwa tumeenda ndani naona mambo yanabadilika, mara tume SMS za mapenzi. Tumeenda enda sasa siku mimi nikamwambia bwana, kama wewe hutaki kunisaidia, unataka mambo hayo, tafute kwa muda mwingine. Mimi sasa hivi sipo huko unakotaka wewe. Kweli Yeye akasema, "Oh, kwa nini?" Nikamwambia hapana, mimi ndo nimeamua hivyo.
Kwa mwamba akaomba mzigo.
Yeye yani nahisi yani yake ilikuwa mzigo, sio kunisaidia. Sasa nilipomwambia vile akakata simu na ndo hakunitafuta tena. Hakunitafuta. Nikamwambia yule kaka aliyompa namba, akamwambia basi kama vipi achana naye. Kwa na mimi sikumtafuta. Kwa ilikuwa hivyo.
Na una video tu hiyo moja?
Nazo mbili.
Gharama ama imegharamia wazazi?
Wazazi yeye wao ndo wananigaramia wao.
Na umeshoot kwa director gani?
Kuna mmoja kanishutia Laxi, kuna mkaka anakaa Kibiti, mwingine Tina Tina yupo Mbande.
Wote wa huku huku. Na sasa kupitia changamoto hizo ambazo umezipitia, una ushauri gani kwa wadada wanaokutazama wanatamani kuingia kwenye mziki? Wewe umeshaziona hizo mapromoter, ma managers wanaokutaka kimapenzi, una ushauri gani kwao?
Ushauri wangu ni imani. Maana unaweza kukuta sisi watoto wa kike muda mwingine tunadanganywa sana, unaweza ukasikia mimi nitakusaidia hivi, mwisho wa siku ukilegeza tu, ukimpa anachotaka basi wanapotea. Sasa unaweza kukuta unaua kipaji chako. Kwa hiyo ile ni imani, kujipa moyo na kujituma.
Anaitwa Zena kutokea pande za panaitwaje?
Mkengeni.
Mkengenge. Mkenini?
Mkengeni.
Mkengeni. Naam, niwaambia mwanzo ni jina fulani la Kibantu ambalo inahitaji umakini mno ili ulitamke, na hapa yenyewe nishalisahau. Naitwa Temperature Tatino. Umeenjoy show nzima all the way. Kabla tujamaliza kabisa, wakitaka kukupata kwenye platform zako za social media, Instagram, Facebook, kama upo TikTok na YouTube, wanaandika jina gani ili wapate kazi zako?
Facebook kwa Zena, Zena MC, YouTube Ngagesa Online, wananipata. Instagram Zena pia.
TikTok?
Hapana, hiyo sijaitumia.
Basi sawa, TikTok Tatino_CEO, Facebook, Twitter, Instagram Tatino_CEO, YouTube Ngagesa Online TV. Utakuwa umepata vipindi hivi. Usisahau kusubscribe please. Don't forget to subscribe, share, like and comment on our YouTube channel. Thank you for watching. Keep on watching. Goodbye.